6, 7, 8.
Revolution might be televised.
This is a journey into sound.
Pump up the volume, pump up the volume.
Time is now.
Unaweza kuangalia kipindi hiki cha Mawazo Huru kupitia www.isamichuzi.blogspot.com.
Niambie uko tayari eh?
Kipindi hewani Mawazo Huru. Habari yako wewe hasla mtafutaji ambaye sasa hivi umechukua muda wako kuangalia TBC1. Shukran sana, much respect kwako wewe ambaye baada ya kuhaso asubuhi, mchana, wiki nzima, muda huu unatulia kwenye kideo na angalia Mawazo Huru. Leo tupo na mgeni ambaye ni legend kwenye mziki wa bongo ambaye sihitaji kumfahamisha sana, lakini jamaa sasa hivi ana haso mpya na studio ambayo kaifungua mpya, lakini pia kuna video ambayo inasambaa kati yuko mdogo, nitamuuliza alipata wapi au kuwaje. Na pia tupo na segment mpya, kipengele kipya ambacho tunaongea, tunafunua funua, tunaperuzi kurasa za kwenye mitandao kama Facebook, Instagram, Twitter, wapi huko mapo watu wanachokiongea huko, na pia utapata mambo hayo, pia video na pia ya ulimwengu, vitu vingi vingi sana kwenye kipindi hiki hapa, au sio? Kwa hiyo kwa muda wa nusu saa mimi na wewe anga, na kuna mwenzetu mpya pia, presenter mpya ambaye atachukua hiyo sehemu, mtamuona. So good.
Unajua mtu aliosoma tofauti na mtu ambaye hajasoma. Nikatoka nikaenda kuhustle. Hata mamangu alikasirika sana mimi siku ambayo naacha shule.
Unahisi hiyo ni sawa?
No, tena hao ndo wanakosea kwa sababu wasitegemee waache shule wawe Diamond. Nisha regret sana. Nisha regret sana. Tamara yeye alikuwa na boyfriend wake. Boyfriend wake kweli wakauziana siku hiyo nilikuwa na Tamara, mimi naondoka zangu naenda nyumbani nasikia huko Tamara amekunywa sumu.
Ish. Leo tupo na Dully Sykes, kaka karibu.
Asante sana.
Kaka, kwanza kuhusu ile video ambayo uko mdogo hivi, koje kwaje mpaka ikawa kwenye mitandao?
Ile nakumbuka ilikuwa mwaka 99 ama 2000.
99. Ah, okay.
Ama 2000. Kipindi hicho ndio nimekuwa star.
Ah, kumbe upo mdogo sana eh?
Nilikuwa star mdogo.
Okay.
Kipindi kile nakumbuka ulikuwa ukionekana kwenye kamera ikikuangalia kama hivi, unataka ujishaue, ujionyeshe. Uone katika ile video nilikuwa naonyesha kama yani najishaua fulani hivi.
Sana mzee, yani
Kwa hiyo DJ Jumanne ndo alinishoot, na alinishoot kwa Seba.
Jumanne ambao jamaa yuko sasa hivi yuko Norway nadhani au?
Ya ule mzungu ule.
Ah, ndio.
Ndo alinishoot.
Okay.
Yeah.
Lakini mzee, unajua watu wengi wakiona kamera wanakuwa wanaogopa, lakini mzee upo yani umejiachia huru kabisa ni.
Mimi nilizaliwa kwa ajili ya hivi vitu.
True.
Mimi nilizaliwa kwa ajili ya kamera, mimi nilizaliwa kwa ajili ya mic.
Hivi sasa hivi ni muda gani upo kwenye game?
Miaka 15.
15. Unajua wakati nikupigia simu jana ukaniambia kuna studio unaiandaa studio yako mpya.
Studio 4.12.
4.12. Lakini ulikuwa na studio kabla ya hapo.
Dhahabu Record.
The Hub Record. Imeenda wapi?
No, Dhahabu ipo, lakini Dhahabu nataka kufanya kuwa kama academy.
Ah, kwa kuinua vipaji.
Kuinua vipaji. Kwa hiyo na nitakuwa nitafanya free kwanza.
Okay. Kurekodi bure.
No, kujifunza producer free kwanza.
Kujifunza. Ah, okay.
Kwa hiyo nitataka wasichana sana zaidi kujifunza, kwa sababu hamna maproducer wengi wasichana.
Wasichana. Kwa nini wasichana? Ah.
Wachache, yani Ilu yuko tu, Ilu mmoja namjua Ilu tu peke yake. Mdogo wangu mmoja hivi anaitwa.
Kwa hiyo The Hub Record itakuwa ni kufundisha tu vijana. Kufundisha kuwa producers.
Vijana wote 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 jinsia zote, ila nitataka wasichana zaidi, na nitafungua Dhahabu Record, hiyo ni studio ndani, ila itarudi Misifa's Camp.
Ah. Utabase kwa na
Hiyo ni itakuwa ni kama camp.
camp itadi kwa nini?
Camp kutakuwa na vitu vingi, kutakuwa na dancers ndani kama zamani, kwa sababu ya zamani nilivyoanzisha, kwa sababu hata shake yenyewe ilikuja kutoka kwangu.
Kama ile camp ile ya kushake shake nini zile. Lakini siku hizi shaking kama imeshuka fulani hivi.
No, so sema shake sasa style imebadilika sasa hivi, kuna kucheza, wanacheza vitu vingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio wale wale tu.
Hivi na wewe bado ukiperform unakuwa na dancers nyuma.
No, no, ila nikitaka naweza kufanya pia.
Hivi Dully sasa hivi una dance, unaona kidogo mzee ubounce kidogo umezidi.
No, na dance.
Bado una dance?
So bounce na dance.
Ah, okay.
Na dance.
Hivi we siku hizi unajua wewe ni dance natural tokea mwanzo.
Mimi ni dancer hata hivyo.
Unajua hii game sasa hivi kuna watu wengi sana vijana wanakuja nini, lakini wewe wakati mnaanza ilikuwa kuna ugumu gani wa kuingia kwenye hii game?
Zamani ilikuwa rahisi. Unajua zamani Ulikuwa ukiingia studio tu umeshatoka.
Kabisa.
Hata ukiimba abigidi bigidi bigidi, lakini mwisho wa siku unatoka. Siku hizi imekuwa ngumu sana.
Okay.
Siku hizi watu wanaujua muziki. Unajua wanasema generation ya sasa hivi tofauti na ile ambayo sisi.
Hiyo miaka 2000 mwanzoni.
Na hata pia mimi nafanya muziki kwa mashabiki wa watu wengine, ndio nimewachukua mimi.
Mashabiki gani? Ah, mashabiki wa watu wengine.
Watu wengine wa vijana, mimi ndio nimewakamata.
Ah, okay.
Yaani nimetumia nguvu ya ziada ili niwakamate na mimi nionekane kijana kama wao.
Unafikiri Dully kuna mkali zaidi ya wewe hapa Bongo?
Inawezekana, ila kwa sababu mimi naupenda sana muziki. Mtu anaweza kawa mkali lakini akadharau.
Kwa nini umeamua kufungua studio mpya?
Nimefungua studio mpya. Unajua katika maisha kuna kuboresha kitu. Sawa? So kila siku tutakuwa ni watu wa kutumia tu kompyuta wakati software, wakati tunaweza kutumia hardware.
Yeah. Hivi Dully, wewe mziki umekutoa uswazi, yani kama umefanikisha maisha au wewe upo vizuri kwa zamani?
Sisi familia yetu iko vizuri. Sio kama eti ya no, mimi ila mimi hapa mwenyewe nilipenda kuwa kutafuta changu kutumia mziki.
Ulikuwa uko majalala nini? Okay.
Yes, nilipenda kutafuta changu kutumia mziki. Yaani inamaanisha kwamba niliingia mtaani. Mimi nilikuwa mtaani.
Uka struggle mwenyewe yani.
Nika struggle na nilikuwa na maisha kwangu mwenyewe, nikaanza kuuza viatu vya kike.
Ah, yani wewe unauza viatu long time.
Viatu vya kike.
Ah? At the same time unafanya muziki.
Yeah, nafanya mziki na washikaji zangu ambao Shebi Debeli ndio pamoja, wao walikuwa wanaenda wananichukua mimi, wananipeleka kwenye mabaa, yani naenda kuonyesha kipaji changu kwenye mabaa. Tulikuwa tunaomba enzi hizo, tulikuwa tunaenda yani mabaa, naenda kuonyesha vipaji kwenye mabaa Tropical Kariakoo pale.
Enzi hizo. Kwa hiyo una perform lakini hawakulipi, una perform tu ili uone.
Natunzwa.
Lini ulihisi kwamba una kipaji cha kuimba?
Nilivyokuwa Upanga. Lakini tangia zamani, tangia mdogo mimi nilikuwa napenda kuimba.
Kwa misifa ilitokea long time.
Yeah, no.
Yeah.
Sio misifa tu.
Unajua mamake hivi misifa ni misifa literally kwamba misifa ipo au ni
Unajua, ngoja nikwambie. Misifa no. Unajua katika mziki lazima mwanamuziki lazima uwe na identity.
na style yako yeah.
Sawa eh? Actually sio misifa eti ndo misifa niwe misifa. No. Misifa kwenye kazi. Mimi ni mtu wa watu na naongea na kila mtu, nacheka, napenda watu.
Yeah.
Mimi kitu cha kwanza napenda watu sana. Napenda watu wa rika zote. Mimi kila mtu rafiki yangu.
Vile ulivyokuwa anza kuwa maarufu, watu washaanza kufahamu, bado ulikuwa uko shule na pia uliendelea ukamaliza au?
Da, mi shule niliacha siku nyingi.
Ah, okay.
Mimi niliacha tu elfu mbili na no, tisini na saba, 98, form 2.
Kwa nini? Kwa nini?
Mziki ilikuwa imeshanipagawisha. Unajua ya mziki, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba utaposoma unaweza ukafanikiwa kwenye maisha, lakini mimi nasikitika kwamba mimi nilishia form 2 alafu kuna wasomi kibao ambao wanakuja wanaomba msaada kwangu.
Mm. Du.
Msaada mwingi tu.
Mm.
Lakini
Unaweza usiwe msaada wa pesa, hata msaada wa mawazo tu.
japo alisoma.
Sababu mimi sina pesa.
Kaka jinsi bling bling hizo kusiniambia una pesa usikate.
No, yani nikisema nina pesa, yani nitakuwa naongopa. Na pesa mimi ya kula, mimi no, na pesa ya kula mimi na familia yangu.
Lakini unatafuta zaidi. Yeah.
Na pesa ya kunifanya mimi naishi vizuri, navaa nini.
Kuna pesa kufungua studio mpya.
Zile sasa ni uwekezaji.
Yeah. No, lakini pesa still.
Mm.
Umeshaelewa? Sasa mimi nakuwa nasikitika kumuona mtu mwingine amesoma, japo atakuwa kuna vitu fulani amenishinda, amenipita. Unajua mtu aliyosoma tofauti na mtu ambaye hajasoma.
Kweli.
Labda unafikiri kwamba
Lakini sasa kwa Tanzania nchi yetu unaweza mtu ukawa umesoma lakini au thaminiki, au pewi thamani.
Yeah.
Kwa lile mimi nililiangalia siku nyingi sana.
Mm.
Nikatoka nikaenda kuhustle. Hata mamangu alikasirika sana mimi siku ambayo naacha shule.
Lakini uliacha taratibu taratibu ya mamako nini?
No, ilinibidi nilikuwa natoroka shule na kwenda Kinondoni pale kwa Jimmy Crazy.
Ah.
Jimmy Crazy ndo mtu mwenye alikuwa na album ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale nakula pale, mamangu ajui, mimi naenda pale nakula, natoroka shule, natoka, mamangu ajui.
Ah, okay. Mm.
Lakini mwisho wa siku ikabidi tu nimwambie mamangu kwamba
Umeacha shule.
mamangu ilimuuma sana.
Lakini unahisi kwamba labda uvoacha shule kwamba labda sasa hivi ungekuwa umesoma zaidi ingekusaidia kama mwanamuziki na kama mfanyabiashara
No, uzuri kwamba mamangu alijitahidi kunisomesha shule nzuri kuanzia chekechea mpaka secondary.
Mpaka
Mimi nimesoma shule za
mpaka hiyo form
ah.
kishua, mimi sijasoma shule za
Kayumba.
Kayumba.
Kayumba, yeah.
Mimi sijasoma hizo shule. Kiukweli kabisa kwamba mamangu namshukuru sana, nampenda.
Mm.
Alijitahidi kunipeleka shule nzuri na ndio maana kiwango ambacho nimefika ndo kama form 6 ya
ya enzi hizo. Ya sasa hivi yani, ya sasa hivi.
sio yani kia sasa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nilifika form 6 baada ya kusema form 2 kwa sababu nasoma sasa hivi, mimi niko nasoma online, nasoma kazi
Okay. Mm. Mm.
Ah, okay.
yangu,
Mm.
Ndio swali yangu nipo nakuuliza kwamba
Mm.
mimi nasomea kazi yangu, niko online bado nasoma, na pia napata ujuzi, yani napata mawazo kwa maproducer wakubwa kama P-Funk, Cheese and Brain, wakina Makochali, wakina Charles, yani napata nani, wakina Pancho wananipa nani, kina Lama, nikienda kidogo nakuwa naona vitu fulani.
labda unahisi ndio hiyo mentality ambayo watu wengi mawazo hayo vijana wengi wanayo. Maana sasa hivi kuna vijana wengi sana ambao labda mtu anaacha shule afanye muziki. Unahisi hiyo ni sawa?
No, tena hao ndo wanakosea kwa sababu wasitegemee waache shule wawe Diamond.
Eh.
No.
Wengi yani wengi wa mawazo hayo mimi naacha shule.
Wasitegemee waache shule wawe Alikiba au Dully Sykes.
Eh.
Wawe sijui Dogo Aslay sijui nani. No. Wao walofanikiwa kwenye mziki tayari wamefanikiwa.
Kama unavyosema zamani vile ulivyokuwa unajibaiba nini mama asijue kwamba unafanya nini. Ni nani ulimshawishi mpaka akasema okay, wewe mziki una kipaji chako na unataka kuimba? Ni nani aliyekupeleka ile tuseme studio kwenda kurekodi mara kwanza nyimbo yako?
Okay. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa nirekodi mwaka 98.
Yeah.
Inaitwa Judgment Day.
Uh-huh.
Judgment Day.
Yeah.
Judgment Day nililipiwa na watu wawili.
Mm. Ndio.
Nililipiwa na babangu mdogo anaitwa Abu Mnyamwezi, na nikalipiwa na rafiki yangu pia anaitwa Ismail Jambuji, ambaye huyo mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Karim.
Ndio. Mm. Yeah.
Huyo Karim ndo yupo sasa, alikuwa kwa G-Love Guru, unamjua?
Ah, ndio.
Ndio.
Ndio alikuwa tuko naye pale, ndio tulikuwa tunafanya biashara kuuza kanda pamoja na Karim. Sababu nilikuwa namsaidia Karim kuuzauza pale kwa G.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananisaidia kunipa watu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani katika watu ambao nawashukuru huyo ni mmoja wapo.
Yeah, kufanyia promo. Ano, eh.
No, so promo, yani ni mtu ambaye alikuwa anapenda nifanikiwe. Lakini yeye alikuwa ananipa michongo, hata Nyambizi alinipeleka kwa jamaa mmoja Ahmed anaitwa, nakumbuka jina kama hilo.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndo akanilipia studio Nyambizi nikafanya.
Yeah.
Miaka yote 15 ambayo umefanya muziki, kuna wakati labda ukahisi kwamba labda ningerudi shule au nimekosea, labda ningefanya kazi nyingine, labda ningekuwa kitu kingine, kutokea miaka yote, au haujawahi kuregret?
Nitarudi na nisha regret sana. Nisha regret sana. Ngoja nikwambie, katika maisha ku regret ni lazima. Kila mtu ana regret.
Yaani kujutia.
Kweli, kweli. Ah.
Kila mtu ana regret kwa kitu ambacho amefanya nyuma.
Mm.
Mimi na regret kwa nini shule nilikimbia. Lakini kwenye muda huo huo naona je, ningeendelea ingekuwa hivi? Ningepata mafanikio ambayo nimepata sasa hivi? No. Lakini nataka Mungu akipenda nisogee, kuna step fulani nikifika basi nitakuwa naendelea kusoma.
Kwa sasa hivi vijana ambao muziki huu kwa kweli umeleta ajira kwa vijana wengi sana, hiyo inajulikana. Unafikiri mtu unaweza kuwa mwanafunzi wakati huo kama mwanamuziki kwa sasa hivi, kwa vijana sasa hivi? Labda mtu uko sekondari au uko chuo.
Inawezekana. Mimi nimempenda sana huyu Mo Music.
Mm.
Mo Music, Mo Music. Mo Music bwana. Mo Music hata Jux. Jux nafikiri anasoma China, kitu kama hicho, anasoma China.
Okay. Yaani niona kwenye Instagram yuko China.
Anasoma lakini bado anafanya muziki. Siku hizi imekuwa tofauti na zamani.
Siku hizi inawezekana kwa sababu siku hizi
Lazima upige kitabu.
Mm.
vitu vingi rahisi.
Okay.
Unafikiri Mo Music kama zamani ndege yenyewe shida. Angeweza kufanya muziki kuja huku ndani. Lakini sasa hivi anapanda ndege tu mara moja anakuja hapa lisali moja dakika 15.
Mtu anapo kweli kweli.
Anakuja kunini?
Kuna watu ambao vijana ambao wanakuja kutaka ushauri kutoka kwako kuhusu muziki.
Wengi sana. Na ushauri wengi nimeanza kuwapa ushauri wengi wakina Diamond wote walitokea kwangu. Na Alikiba wote na Mr Blue wote tu niliwasaidia ushauri.
Na ushauri wako unaambia nini?
Na nimewasaidia vitu vingi
Katika ushauri wako unaambia nini?
Kuambia. Na unajua wengi wananiangalia mimi.
Kweli.
Kwa nini nadumu katika hii tasnia?
Katika kwa muda mrefu.
Mm.
Umeshanielewa? Unajua katika mziki lazima ujikwaze bwana. Watu hawajuagi tu. Na ndio maana nakwambia mimi Mr. Misifa kwenye kazi yangu. Mimi kwenye kazi yangu nakuwa mtu tofauti. Usifikirie kama tunakaa mtaani tunaongea vizuri na ukategemea ukinikuta kwenye kazi yangu tunaweza ati kuongea vile kama tunavyotaniana kwenye nani.
Kazi ni kazi.
Aisee, kwanza naweza nikakugeukia sikujui kabisa. Ndio kinachowasaidia wale vijana.
Na je,
Unajua lazima ujikweze. Mwanamuziki lazima ujione. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mwanamuziki. Sawa? Shabiki yako ni rafiki yako 60%. 40 sio. Kwa sababu hata kwenye vyombo vya, I mean kwenye social network, shabiki yako yule yule anakutukana pale chini, lakini anakufanyaje?
Anakufeel.
Anakupenda. Shabiki yako huyo huyo anaingia katika show yako anakutukana, lakini amelipa yeye wewe upate faida kukuona wewe mwenyewe, lakini anakutukana.
Kukuona wewe. Yeah.
Kwa hiyo sio unakuwa mtu wa kujinani, kwa sababu unajua shabiki anakupenda, basi na wewe
Unajiachia sana.
Shabiki naye anakuwa anaogopa, anampa mtu credit kutokana na jinsi alivyo. Na ndio maana vijana siku hizi umeona wasafi, wana nini, ile yote imetoka kwa Mr. Misifa.
Mr. Misifa. Sasa hivi unaona hiyo style mpya ya nguo au hiyo nguo hapo au ni au utu uzima unaingia?
Hii nimeletewa leo na jamaa wanaitwa Kipusa's Fashion.
Na kipusa. Okay. Mzee sasa hivi yani kwa staki siku unaitewa tu siku hizi.
Naona mambo yenyewe kama hivi sasa, Kipusa sio wanatafutwa hapo sasa.
Naam. Kweli kweli kweli.
Kwa kazi nzuri walioifanya.
Vijana wa kibongo lakini wanatafuta kazi.
Vijana wapo wanafanya vizuri.
Unafikiri tatizo la ajira bongo inafanya watu wafanye muziki au vipaji viko vingi?
Alafu mimi nashangaa kila mtu anataka kufanya mziki. Kila mtu jana anataka kufanya mziki.
Ni issue ya ajira au ni issue ni kwa nini kwa hivyo? Au ni superstar?
Sijui yani kwa sababu sio unaona money for nothing, chicks for free. Labda pesa inapatikana kwa kiurahisi na chicks kwa urahisi, mtu anatamani ingie kitu kwenye mziki.
Kirahisi. Lakini muziki ni investment, ni kazi ngumu. Lakini muziki ni kazi ngumu, sio kwamba kirahisi rahisi tu.
Ila wapo watu wanafanya mziki kibiashara tu, lakini sio wanamuziki.
Yeah.
Mwanamuziki mzuri utamjua.
Wewe ni mfanyabiashara au ni mwanamuziki mfanyabiashara?
Mimi ni mwanamuziki kabisa, na ndio maana mimi ni mwanamuziki. Mimi napenda muziki sana.
Unafikiri ni bora uwe mwanamuziki mfanyabiashara au uwe mwanamuziki kabisa? Maana mwisho wa siku hii ni biashara yako.
Mimi nafikiri no, yes, mimi nafikiri labda nafanya biashara ni kwa sababu ya muziki. Hata nilipoanza muziki sikutegemea kama nitafanya biashara. Mimi nilikuwa nafanya muziki kwa kupenda tu. Kwanza nilikuwa napenda kuwa maarufu.
Mm. Okay.
Okay.
Nilikuwa napenda tu niwe maarufu, watu wanijue tu.
Watu kujua.
Kwa hiyo Mr. Misifa wewe mwenyewe umejipa mwenyewe au watu wamekupa?
Mamangu.
Ah, baada ya kujua.
Unajua mamangu, mimi nilipokuwa mdogo mamangu alikuwa ni mtu wa kuninunulia vitu vya thamani sana nilipokuwa mdogo. Kwa mtaani kwetu pale wengine walikuwa hawana vile vitu, yani labda raba
Mm.
Raba kali.
Eh.
inatoka UK, mimi ninayo. Sawa, mwaka 84 navaa 83 navaa raba ya UK.
Ah.
Kwa hiyo automatically ikaja Mr. Misifa.
Sasa alafu nawalingishia, naambia nyinyi, unajua ile. Kwa hiyo ndio imekuja hiyo.
Mm. Okay.
Niambie kuhusu studio yako mpya. Uniambia kwamba The Hub Record itakuwa ni academy ya kufundisha vijana, ma producers, jamani njoo hiyo opportunity kwamba mtu anataka kufanya muziki, kujifunza, The Hub Record anafanya hivyo.
Ndio.
Lakini pia kwenye studio yako ambayo tutakuwa tunarekodia, ambayo sasa hivi unasema iko tayari au bado?
Nafikiri wiki hii tunamalizia.
Okay.
Kwa sababu ni studio kubwa sana.
Mm.
Iko wapi?
Tabata Kimanga pale.
Mi bado na maswali, naomba usinichoke.
Hamna shida.
Eh, Na baadhi ya nyimbo zako nilikuwa nazipenda sana za nyuma.
Siku hizi upendi.
Hapana. Unajua zamani Old is Gold.
Yeah.
Zamani ile nyimbo ya Salome. Ile Salome juu ya kaburi yako nalia, ile ni nyimbo ilikutokea kweli kwa msichana wako au mchizi mshikaji?
Haikunitokea, no. Story ya Salome. Vatican City hapa. Kwenda pale kuna dada mmoja mzuri alikuwa ananihudumia. Anaitwa Salome. Sijui hata yuko wapi. Maana nilimuona siku moja tu hiyo hiyo. Ananihudumia, kana piga story na mimi, anapenda nyimbo zangu, mimi napenda nyimbo zako vile. Nikamwambia okay, mimi nitaandika nyimbo jina lako unaitwa nani? Sema mimi naitwa Salome. Kaandika Salome.
Okay.
Nikaenda. Lakini sasa kulikuwa kuna rafiki yangu anaitwa Tamara. Tamara yeye alikuwa na boyfriend wake. Boyfriend wake kweli wakauziana siku hiyo nilikuwa na Tamara, mimi naondoka zangu naenda nyumbani nasikia huko Tamara amekunywa sumu.
Ish.
Amekufa.
Mapenzi.
Kwa hiyo nikashindwa kuongopa tena jina la Tamara, nikaogopa. Nikaona bora niongopee jina niseme Salome.
Salome.
Nikachukua jina la yule dada. Ndio ikaja sasa Salome.
Oh.
Lakini nitakiwa niimbe Tamara juu ya kaburi lako
Kweli
Yeah.
nalia. Nikawa najisikia kama
itakuwa so fresh.
Nyimbo zako tokea mwanzo mpaka sasa unaandika mwenyewe au kuna baadhi nyingine watu wanakuandikia?
Mimi naandikiwa nyimbo baadhi. Kama nimeandikiwa na mtu mmoja tu, lakini niliandikiwa na mmoja na jamaa mmoja anaitwa aliimba mpiga debe na
Ah. Ndio.
Ah, ndio.
yule jamaa rap ndani pale.
Okay.
Mwanangu jina linitoka. Yeye ndo ameniandikia dhahabu sasa.
Pole sana, pole. Ah.
JC, anaitwa JC.
Jinsi. Ah, ndio nampata.
Okay.
Yuko Marekani sasa hivi, ameoa huko.
Ah.
JC. JC ndo ameniandikia nakupenda ma basi njoo ma ni
Nyuma. Yeah.
Hivi mbona wengine wanakataa kwamba mtu ukiandikiwa mtu sasa bwana mimi sijaandikiwa.
kila saa kabisa kwako kichaa.
Ukiwa wanakataa.
Wengi sana wanakataa. Sio bongo tu.
Mimi nimekwambia mimi ni mwanamuziki ninayependa muziki
Yeah.
Yeah.
na mwanamuziki wa kweli. Mimi sijui kuongopa.
Umeoa? Maana miaka 15 kwenye game.
Sasa nahitaji ndoa.
Ah, okay.
Umefikia muda wa kuoa.
Muda umefika sasa hivi. Ah, okay, sawa, vizuri sana. Unajua lazima nikuulize sababu gani?
Ni kweli.
Kama kuna michango unahitaji watu masela tunachanga, unajua?
Na sitaki kuchangiwa na masela. Kama masela utachangiaje?
Hata ukumi zinatosha mzee.
Sasa usije ni 10,000.
Unafikiri kwa sasa hivi tumeweza malizia sasa hivi issue ambayo inasumbua vijana ni nini?
Ajira.
Na solution yake nini? Solution ya ajira.
Solution kiukweli serikali tuikae kufikiria. Unajua jana nimeona kuna mabanda yalikuwa yanabomolewa kule. Uje mtu mwingine, unajua hii mambo mabanda kupigwa pigwa hivi mabanda hivi. Mimi naniumaga sana. Japokuwa pia nashauri, unajua kila mwenye mkoa wake abaki kwenye mkoa wake. Sawa. Tuna wasanii wengine wamekimbia makabisa makwao ujue.
Du.
Kuja da.
Na yeye anakuja kuishi Dar es Salaam. Hii mimi ningeshauri pia. Unajua kila mtu ajenge kwao, apendwe kwao. Kwa nini unakimbia kwenu?
Aanze kwanza kwao. Yeah.
Kama ulifanya mziki na mziki ulikutoa kwenu ndio ukaja kujulikana Dar es Salaam, kwa nini usikae kwenu? Kwa nini unang'ang'ania Dar es Salaam? Sawa, na wafanya biashara, na wafanya biashara.
Sije kwenye ugali huku kwenye hela.
No, ugali hata kule upo. Wewe huoni kama kwani ugali unaletwa na nani kama sio wananchi?
Okay.
Hela inaletwa na wananchi hao hao, ujue.
Wananchi.
Kama ujue.
Ndio wao wananchi ndio
Wale wanaokukubali nyumbani ndio hao hao ambao watakupa ugali.
support, kweli kweli.
Umeshaelewa?
Yeah.
Sasa hata wafanya biashara wa machinga pia, hata kule uchingani nyumbani pia tunaweza kuwekeza hivi vitu tukauza.
Tukaanza kule kule.
Unajua huko tu watu wanawafukuza, wanawachapa fimbo, sasa inahusu nini? Kwa nini wasiende? Unajua kila kitu nyumbani.
Kweli kabisa. Okay, labda tuambie tu ushauri wako kwa vijana ambao wangependa kuingia kwenye game ya muziki. Wewe umekuwa legend kwa muda mrefu.
Alafu kitu kingine ninachoweza kusema kwamba watoto wengi wanapenda kuwa wanamuziki. Yaani siku hizi muziki ndio umekuwa kila mtu
Yeah.
Hatuna
Nataka
anataka, kila
wanasayansi,
kuimba.
mtoto hadi wanasayansi, kila viongozi nao wanataka kuimba.
hatuna mama.
Kwa hiyo vijana mimi nasemea kwa vijana hao watu, unajua mtu mwingine kama atahitaji kuimba ana ajira yake, mwachie tu aimbe.
Yeah.
Sasa anajifurahisha.
Ajifurahishi.
Lakini sio kwa vijana wadogo.
Yeah.
Sawa, wana wengine mimi nafuatwa mpaka na watu wanatoka huko mikoani, watoto wadogo wadogo wataka kuimba.
Tu.
Wanaacha shule kwa nini sasa? Wasome, someni, malizeni. Maana msome afadhali hata mfike form 4 basi.
Shule. Yeah.
Ndio mwanzo kujishughulisha.
Hata 6 basi au hata
Na sasa hivi kuna nani vyuo, eti vyuo, kuna niseme sijui nini sasa.
VETA zile.
No, hata kuna vitu vya kujifunzia muziki ni nini?
Shule, mashuleni ya.
Shule za muziki zipo nyingi. Unakwenda shuleni, unarudi unaenda shule ya muziki, unaenda shule ya nini? Shule ya muziki.
Fashion ya muziki vyote viwili. Lakini sio kwamba uache shule ili
Shule
Eti ufuatilie
ufanye
ukimbilie
mambo ya muziki na
muziki.
muziki.
yeye.
Okay, yani interview ya Dully ndio hapo. Yaani unajua kwenye muziki kila mtu ana soki vyake vyake, japo yeye anakuambia alisha form 2 akafanya muziki, lakini wewe ni muhimu ubaki shuleni mpaka mwisho.
Yaani
Umeona? Yeah.
Yeah.
nisiigwe mimi maneno yangu kwa sababu mimi mwenyewe na regret sasa hivi.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Nasema lini nitarudi shule? Kwa hiyo nendeni shule. Kwanza tena ku regret baadaye.
Okay. Eti mtu maisha shule afu na baadaye unaanza kuangalia.
Eti afu Dully Sykes ukaniponza. No, sitaki hayo mambo.
Yeah. Au sio? Poa poa. Okay, interview imeisha. Baada ya hapo kuna vitu vingi sana, kuna video ambazo tumetumia kwenye WhatsApp, kuna kutoka mtandaoni segment mpya hiyo, na pia kuna neno la leo, kuna vitu vingi, kwa hiyo usiondoke. Sasa hivi tunarudi
Hii ni segment mpya ya mitandaoni. Tumeweza kuchambua kurasa tofauti tofauti. Instagram. Kwenye Instagram tunaona Sheria Ngowi. Sheria Ngowi ni mbunifu ambaye ameweza kuwavalisha watu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na ni maarufu. Na pia akaweza kupewa shavu kumvalisha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwenye ukurasa wa Facebook, Sheroes Banj kauliza swali, iweje kwa jiji kama hili la Dar es Salaam likawa na ubovu wa barabara, mazingira kuwa hayaridhishi, na pia wananchi kupata maji ambayo si salama. Je, nani wa kulaumiwa? Kwenye ukurasa wa Twitter, Mheshimiwa Rais kaweza kutweet kwamba no one but us Africans who will ultimately develop Africa. Ni sisi wa Africa ambaye tutaweza kuendeleza Africa yetu.
Uprise music, baby.
Nikikosa hela talala, sedi klabu nitapagawa, japo taonekana sakala, moyoni sakado, nalala, sakado, nalala.
kwenye ya walimwengu. Msanii ni Canon. Alivaa kiatu ambacho kina gharama kwa viatu vyote duniani. Kiatu chake ni dola milioni 2, viatu tu. Viatu vyote full almasi. Hawezi amini. Ya walimwengu ndio hayo hapa. Neno la leo nimepata kwenye post ya Instagram ya Nikiwa Pili. Anakuambia ndoto yako sio ile ambayo unalala unaota. Ndoto yako ni ile ambayo inakufanya usiku usilale ukiiwazia. Neno letu leo nilo hapo. Yaani shukrani sana kwa wote ambao wameshiriki, wewe kuchukua muda wako kuangalia kipindi hiki nusu saa hapa nini, kama vipi unataka kuangalia kwenye YouTube pia kipo za kwa cheki, pia kama unataka kuangalia kwenye isamichuzi blogspot.com pia tupo kote kote. Shukrani sana kwa mapenzi yako kwa kuwepo kwenye TV kuangalia muda wote huu. Pia unaweza kunicheki pia Instagram, Facebook na Twitter Anganile, au pia unaweza kuangalia Mawazo Huru sana. Shukrani sana kwa Samuel Mshana na Sauti Isa. Peace and love. I'm out. Unaweza kuangalia kipindi hiki cha Mawazo Huru kupitia www.isamichuzi.blogspot.com.
I had Benzes for you had braces. The all black Maybach, but I'm not a racist.
Inside's whiter than Katy Perry's faces. Yellow diamonds in my Jesus. I just might learn to speak Mandarin. Japanese for the yen that I'm handling. International hoe, that's my handle. My Saints John.
Niambie uko tayari eh? Karibu kwenye kipindi cha Mawazo Huru tena TBC1. Mida hii hapa, mida hii hapa.